Hello dear friends, karibuni tuandae karanga hizi nzuri na tamu sana na rahisi kuandaa. Hitaji letu la kwanza ni karanga, na sifa ya karanga utakazoenda kutumia zinatakiwa ziwe karanga nzima nzima ambazo hazijapasuka wala hazijaharibika na ni kubwa kubwa, maana ukinunua karanga kuna vikaranga ile vidogo dogo. Kwa hiyo hakikisha unachambua, unatoa karanga zote ambazo zimekatika katika, unatoa vikaranga vyote vile vidogo vidogo, unabaki na karanga nzima tu ndo zinazofaa kutumia kwenye kutengeneza karanga hizi. Na kwa kipimo mimi nimetumia kikombe kimoja na nusu, zile measuring cup. One measuring cup nimechukua na kile cha nusu pia nimepima a half measuring cup nimeweka, kwa jumla ni kikombe kimoja na nusu. Hitaji letu la pili ni unga wa ngano, nimepima zile measuring cup kikombe kimoja na nusu, na unatakiwa umeuchekecha vizuri sana. Na baada ya hapo nitaweka baking powder ni kama nusu kijiko cha chai. Nitakoroga vizuri kupata mchanganyiko namba 2 na nitauweka pembeni. Kisha nitafuata kuandaa mchanganyiko namba 3 ambapo nitakuwa na mayai mawili. Baada ya hapo nitaweka sukari. Hivyo sukari ni vijiko vitatu vile vya chakula. Kwa hiyo utaweka kwenye mchanganyiko wetu wa mayai. Na baada ya hapo tutaweka vanila, na mimi vanila nilipima kile kifuniko kilichofunika kile ki container cha vanila. Kwa hiyo nimepima hicho kimoja. Baada ya hapo nitaweka chumvi kidogo sana, robo tatu kijiko cha chai, na utakoroga vizuri alafu utaweka pembeni. Mchanganyiko namba 3 sasa ni tayari, tutaanza kwenda kukoti karanga zetu. Kwa hiyo katika karanga tutachukua kijiko kimoja cha mchanganyiko wa mayai na tutachanganya vizuri mpaka karanga zote zipate ule mchanganyiko wa mayai vizuri, ziloe ule mchanganyiko wa mayai vizuri. Alafu tutafuata vijiko viwili vya unga. Kwa hiyo formula ni 1 2. Kwa hiyo mchanganyiko wa mayai kimoja, alafu unga viwili, alafu utaanza kuzungusha kuelekea upande mmoja ili kupata shape nzuri. Kwa hiyo utaendelea hivi at least mara 5 mpaka mara 6. Mimi nilifanya mpaka pale ambapo unga wangu umeisha. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha, unaweka kijiko kimoja cha mchanganyiko wa mayai, unazungusha, unakuja vijiko viwili vya mchanganyiko wa unga, unazungusha mpaka uishe. Kwa hiyo tutaendelea na prosesi yetu kama kawaida, na hakikisha kuzungushia upande mmoja ili kupata shape nzuri, na utakuwa unapeta hivyo ili unga uje juu kama unavyoona hapo. Ukiwa unazungusha hivyo unga unaenda chini. Kwa hiyo utakuwa unapepeta hivyo unga unakuja juu mpaka pale utakapomaliza process yote. Na kama kutakuwa na karanga zilizoshikana shikana utakuwa unaziachanisha. Na kushikana manake umezidisha sana ule mchanganyiko wenye maji maji, na ndio maana formula ni kwamba mchanganyiko wenye maji maji ni kijiko kimoja, mchanganyiko wenye unga unaweka viwili, karanga zako hazitashikana shikana sana. Ukizidisha ule mchanganyiko wenye mayai, basi karanga zitashikana shikana sana. Kwa hiyo utaendelea kugeuza hivyo upande mmoja na utakuwa unapeta hivyo ili unga uje juu. Na mimi nimefanya mara 5 mpaka mara 6, lakini unaweza ukafanya zaidi, na mimi nilifanya mpaka unga wangu wote ukaisha. Utapata karanga ambazo ni nene kidogo. Baada ya hapo utachukua chekecheo kubwa, utaweka zile karanga zako kutoa ule unga ambao umezidi. Kama unavyoona hapo kuna unga mwingi umezidi, kwa hiyo utaendelea kama unachekecha hivi ili unga ule uliozidi utoke kwenye karanga. Kwa hiyo utachekecha mpaka utakapohakikisha sasa unga wote umeisha. Na kama unazikuta ambazo zimeshikana unaachanisha, lakini kama ulifuata kipimo sahihi cha mchanganyiko wa mayai na unga huwa hazishikani sana. Kwa hiyo unaachanisha huku unaendelea kupepeta, kuchekecha, na huo ndo unga ambao unakuwa umezidi. Baada ya hapo tutaenda kuzikaanga karanga zetu kwenye mafuta. Karanga zetu tayari, sasa tutafuata process ya kuzikaanga. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta na hakikisha mafuta sio makali. Weka moto wa kawaida sana kwa sababu hizi karanga zinatakiwa ziive mpaka ndani. Ukiweka moto mkali sana zitababuka tu kwa nje alafu zitakuwa mbichi kwa ndani. Kwa hiyo weka moto mdogo mdogo. Kwa hiyo ukishaziweka motoni wewe unahakikisha kuzigeuza geuza, kama unavyoona moto ni mdogo mdogo, zinaiva taratibu. Kwa hiyo hakikisha zisiungue, zinakuwa golden, sio golden brown. Zikishakuwa golden brown zinakuwa chungu na zinakuwa pia sio tamu. Kwa hiyo utaziacha zikiwa golden, tayari zitakuwa zimeshaiva.
Karanga zetu zipo tayari na ni tamu sana. Enjoy.